Tathmini iliyofanywa inaonyesha kuwa mradi huu utakuwa na uhai wa uzalishaji kwa muda wa zaidi miaka 20. Katika kipindi hicho, Tanzania itapata manufaa na faida zifuatazo. Moja, uwekezaji wa fedha za kigeni unaokadiriwa kufikia kiasi cha dola za Marekani bilioni 1.2. Hizi ndizo fedha zitakazowekezwa kwenye mradi huu. Lakini pili ni ajira. Ajira zinazopata 3,500 mpaka 4,000 katika kipindi cha ujenzi wa miundombinu. Ajira za kudumu zitakuwa 750 na ajira nyingine 4,500 kutokana na shughuli nyingine katika eneo la mradi. Serikali inakadiriwa kupata mapato ya mrabaha wa dola za Marekani milioni 373, kodi ya miti dola milioni 26, kodi ya zuio dola milioni 15.7, tozo ya leseni kiasi cha dola milioni 20.8, kodi ya makampuni dola bilioni 1.01 na gawio la serikali kutokana na hisa za asilimia 20. Kwenye mradi huu serikali tuna asilimia 20 kama hisa ya Watanzania. Kwa hiyo huko tutakuwa tunapata dola milioni 40 kwa mwaka.